Na mtazamaji wa Spruce Online TV, karibu tena katika kipindi chetu murwa kabisa cha michezo. Mimi ni Steven Kamil, lakini siko peke yangu, niko na Pastor of Football Romanus Limo. Karibu sana kaka.
Shukran Steve, unaendeleaje?
Ya, mimi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya.
Yes, ni wakati mwingine tuko tunapata kinywaji hapa, lakini tukizungumza masuala ya mpira, tutazungumza nini kuhusiana na mechi ya jana?
Ya.
Na yote kwa yote pia ligi kuu Tanzania bara NBC imeanza, ni mechi za pili nafikiri kwenye kila timu zinacheza mechi mbili sasa hivi, na tunaona namna ambavyo mechi zimeanza kwa spidi, mpira watu wana shauku ya kutazama mpira, na namna ambavyo tunaona ni kama makosa hivi ama ni teknolojia ambayo imeanza kutumika, labda inatuonyesha namna ambavyo games na makosa hapa na pale.
Ya. Ya. Ya.
Tofauti na kipindi cha nyuma red card hazikuwa nyingi hivi kipindi cha mwanzoni, lakini tunazoziona. Yes, natamani niambie umeonaje mpira na unazungumzia nini haswa juu ya haya matukio ambayo yanaendelea haswa mechi ya jana Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union ambapo aliibuka na ushindi wa goli 4, lakini pia mechi ya Azam na kwa na nane aliibuka na mbili, ilitoka 2-1.
Piga TRA 2-1. Na.
Na TRA goli 2-1, lakini kuna red card ya Manula pia.
Ya.
Yes sir. Tutazungumza kwa pamoja.
Ya.
Ndio.
Nadhani ligi imeanza vizuri, kuna baadhi ya timu zimechanga karata vizuri, kuna watu wana alama 6, kuna watu wana alama 4. For instance kama Polisi Tanzania na alama 4.
Yeah.
Mechi ya kwanza alisare, ya pili ameshinda. Kwa unaona kabisa ni ligi ambayo imeanza, bado tujaona kwamba ule mchanganyo wake sasa kwamba itaendaje, lakini kwa starting point imeanza vizuri. Mimi nitawapongeza zaidi TFF kuleta VFS. Tumeona FVS ambayo inakuja kusaidia kurekebisha au kuangalia matokeo kadha wa kadha ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Kama tumeona kadi nyingi sana za nyekundu zimetolewa, tumeona kadi jana ya Aishi Manula obvious ka red card, tukaona kadi ya Geoffrey Manyasi ambayo ni unnecessary foul, why kwamba unakwenda kucheza foul ambayo inaipa kosi. Unajua mtu akipata red card it means kwamba mwalimu sasa anapata ule ukakasi wa kuangalia pia kwamba mipango yangu nimeiandaa, as long as kwamba watu wanakula red card ita block zaidi mipango ya coach kama coach. Ni ligi ambayo the best thing ndani ya nchi yetu na imeanza, na obvious time will tell, muda utasema, lakini kwa mwanzo ni kitu kizuri. Tumeona kwamba timu nyingi zimeonyesha ile system ya battling, yani ile system ya kubattle against opponent wakati wanaotaka mpira, kuushinda mpira, kuutumia mpira, kuulinda mpira, kuuzuia mpira usije katika box lako upate madhara, kupunguza zile athari za kufunga mabao mengi.
Yes.
Ni ligi ambayo imeanza vizuri, lakini pia Steve, katika kitu ambacho nimekiona zaidi kwa timu kubwa ni ule ukubwa wa kibingwa zaidi. Unaona kabisa wote wamepata matokeo of zile heavyweight clubs kama Dar es Salaam Young Africans ana alama 6, mabao 7 ya kushinda, karuhusu mabao 2. Ukija kwa Simba obvious naye pia ana alama 6 katika misingi ya kucheza. Unaona sasa kwamba wameanza vizuri kama top clubs, kama Giants, kama heavyweights, kuthibitisha kwamba sisi ni wakubwa, tunachukua alama, cheza mpira mzuri, mabao mengi na uwezo wa wachezaji kuwa juu zaidi. Na.
Dar es Salaam Young Africans wameanza, tunaweza kusema kwamba wameanza ligi kwa idadi kubwa ya mabao. Mechi ya kwanza waliibuka na ushindi wa goli 3-1, mechi ya pili goli 4-1, mpaka sasa ni takriban goli 7 katika mechi mbili.
3-1. Na.
Hii inatuonyesha nini katika safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza umakini wa wachezaji na pia kutumia nafasi. Unajua kufunga mabao mengi ndo faida ya timu kubwa au timu yote ndani ya ligi. Mimi naamini zaidi kwamba unavyofunga mabao mengi unajenga kwanza nini? Confidence kwa wachezaji wako, kujiamini, tuna uwezo wa kuscore. Na yanatokana na nini pia? Muunganiko bora wa timu. Kila siku nasemaga hapa studio nikija, the best combination ya timu utaiona kwenye mabao mengi. Leo utaenda Yanga for instance, mechi ya jana, bao la kwanza assist ya Boka, sawa, kwenda mtu anafunga bao. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Thamani ya mchezaji kufunga mabao siku zote. Assist ya Boka anafunga Albert Kongwanda, bao la kwanza. Bao la pili, move inaanza kwa yao, pre assist. Assist ya nani? Usenza Kwane, piga mpira katikati, anafunga Maxi Mpia Nzengeli, mpira ambao unapigwa kutoka katikati ya uwanja kwenda kugusa mtambo wa goli kuingia kwenye bao. Kwa unaona kabisa kwamba ni qualities. Bao la tatu Mudathiri, obvious anachukua mpira, Anatana mguu wa kulia na switch kushoto, bao la tatu. Bao la nne anatokea bench, super sub Mohamed Hussein anapiga mpira wa moja kwa moja kwenye lango. Unaona kabisa kwamba ni matunda ya ubora wa timu siku zote. Steven, siamini pia kwamba kama Yanga leo asingescore mabao 7 tungeongelewa hapa studio. Tunaongea kwa sababu gani? Wameset standard ya mwanzo wa msimu, mabao mengi ya quality ya juu, uwezo wa wachezaji uko juu, muunganiko wa wachezaji uko juu, na thamani inapanda wapi? Aina ya players ambao wana convert nafasi. Leo utaongea kwa Kangwanda, bao la kwanza ndani ya ligi NBC msimu huu, na ili hali pia kashaanza kufunga kwenye ngao ya jamii against rival Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni Yanga ambao walitaka mechi ile, combination yao, ile flow of the ball, display ya mpira, walikuwa wanaonyesha kwamba kila wakati wanataka lango la Coast. Kichwa Coast nini? Coast kukosa umakini wa kuzuia. Unaweza ukasema uzembe wa kuzuia hatari, unaweza ukasema wamekosa ufanisi, ufasaha, umakini, utulivu, tahadhari pana ya kuzuia. That's why they are defeated. Kwa hiyo utarudi pale pale Steven, nafasi ya timu kuwa katika ubora ni sanaa bora ya kufunga mabao. Hicho tu. Leo utaongea mengi, wao wameshinda 4 na wao wameshinda 4. Ni kweli kwamba utajiuliza kiini cha kufunga bao 4 Coast ni nini? 4-1. Ni makosa ya safu ya ulinzi ya Coast. Ili pia golikipa wao Juma alipambana zaidi kutoana against one nyingi sana za Maxi Mpia Nzengeli, Peter Shalulile, lakini obvious unaona kabisa kwamba wachezaji wanalitaka box la Coast. Na siku zote mentality ya player mkubwa ni kutaka kupata matokeo bora ndani ya uwanja. Yeah.
Tunaiona safu ya ushambuliaji ya Yanga mpaka sasa, kuna kwa jumla Yanga na magoli 7, lakini najaribu kukompea na Simba Sport Club.
Yeah.
Mechi ya kwanza walishinda goli 2 na mechi ya pili wameshinda 2-1, goli 4.
Yeah. 2-1. Yeah.
Napo ukitaka kukompea labda unagundua kwamba Simba kwa idadi ya magoli labda safu ya ushambuliaji kuna namna ambavyo wanatakiwa wafanye mabadiliko ama bado ni mwanzo wa ligi na hakuna haja ya kuzungumza zaidi.
Unajua wewe unachongea ni style ya kushambulia timu. Unajua kila timu ina style yake. Yaani anachokifanya Yanga utaresemble na Simba sababu ya standard yao ni top clubs. Kila mtu ana modality yake ya kufunga mabao. Leo unavyoongelea Yanga for instance, wanataka zaidi ya watano. Hata Simba pia wanao. Difference is what? Yanga anafunga mabao mengi kwa sababu gani? System ya Yanga kwanza kasi, mbio, intensity. Na utarudi pale pale kwamba ukienda kuongelea Yanga, kwanza intensity kama engo ya kwanza, pili speed, tatu sharpness ya wale attackers wao. Wale washambuliaji wa Yanga wengi wakifika kwenye box la mpinzani ni kama wanachiana space, nenda kushoto, nenda kulia, mimi nibaki katikati. Kwa hiyo unaona kabisa ukija kwa Simba obvious, nao pia wana key attackers wengi. Libasse Gueye amekuwa na ubora, kaanza assist 4 mechi 2. Clatous Chama pia anaingia hapo, Elie Mpanzu Kibisawala anaingia hapo, mwingine Anicet Oura pia anaingia hapo. Leo ukienda katika rekodi za Simba, Anicet Oura anafunga mara ya pili mfululizo CCM Kirumba against Pamba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ukiwaresemble utawaresemble kwa sababu gani? Sababu ni Giants. Lakini modality yao ya kufunga mabao is different. Kwa sababu gani? Yanga anafunga mabao 7 mechi 2 ya kushinda.
Ndio. Ndio.
Simba goli 4 mechi 2 ya kushinda. Yanga anaruhusu mabao 2 mechi 2 ya kufungwa.
Ndio.
Naona mabao mengi ambao wanaruhusu. Kama bao la jana ni kosa tu. It's just a mistake, minor mistake tu, bahati mbaya ya Chadrack Boka. Mpira wa faulo, piga kiala, anauzuia vibao unaenda kwenye kamba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ukianza kuwaresemble hivi mapema, mimi naona bado utaanza kuwaresemble au kuwalinganisha, kuwafananisha ikifika mechi ya 12. Kwa sasa hivi ni mapema. Yeah.
Yeah. Tukiangalia tunaona makosa ambayo yanafanyika. Ni mwanzo ulipoanza naona ulifungua kidogo hatukujaribu kuingia kiundani zaidi.
Yeah.
Tunaona makosa ambayo yanakuwa yanafanyika mara kwa mara na hizi red card zinazokuwa zinatoka. Unaiona faida ya video nini ile? Video
Nani ni football video system.
football video system FVS.
Yeah. Yeah.
Unaona faida yake au kuna namna ambavyo unaona kuna madhara ambayo yanatokana na hii video, hakuna faida yoyote?
Kwanza tuwapongeze TFF Kuileta football video system ina faida kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Ile inampa referee wakati wa kurevise au kureview makosa ndani ya mchezo.
Ndio.
Kuna makosa ni necessary, kuna makosa unnecessary.
Ndio.
Sawa? Kuna makosa intentional, kuna makosa unintentional. Kudhamiria, kuto kudhamiria. Mimi nitakupa mfano mmoja. Kosa la jana la Geoffrey Manyasi, sawa, la mechi ya Coast against Dar es Salaam Africans ni unnecessary. Na ukienda katika lile kosa utaona sheria namba 12 ya mpira duniani. Ukienda katika sheria za IFAB, sheria namba 12 inaongelea fouls and misconduct, utovu wa nidhamu na makosa ambayo sio ya kiungwana ndani ya mchezo. Leo Manyasi alimkanyaga Duke Oga Abuya sehemu mbaya zaidi. That's why referee alikwenda akaangalia. Alivyokwenda akaangalia akajiridhisha, akatoa red card. Kwa sababu gani? Hii ni misconduct ya Geoffrey Manyasi dhidi ya Duke Oga Abuya kama engo ya kwanza. Pili, ile ni foul against. Kwa sababu gani? Ukienda kuangalia kuna contact kati ya mguu wa Duke Oga Abuya na mguu wa Manyasi. Kwa kisoka Manyasi hajacheza mpira, kacheza mguu wa Duke Abuya. Kwa football video system inaonyesha ile picha ya lile kosa. Kwa hiyo inasaidia kwa sababu gani? Kwanza inaonyesha thamani ya mchezaji ambaye kafanyiwa madhambi. Pili, inaonyesha thamani ya kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, kwamba mchezaji akifanya kosa la utovu wa nidhamu, eza ka split katema mate, kamkanyaga mwenzake, kamchezea rafu ambayo unnecessary foul. Ndo makosa kama haya inakwenda kuonyesha kwamba FVS inathibitisha hiyo kazi.
Kwa hii teknolojia ya FVS unafikiri sasa itaenda kupunguza lawama au inakwenda kuongeza lawama mpaka ligi inamalizika kwa jinsi unavyoona?
Unajua ukiangalia inapunguza sio lawama tu, inapunguza pia hata zile rapsha rapsha za watu kuongelea marefari wanafanya decisions. Sababu ile ukiangalia, ukiacha kuwa ni video, hii inafanya kazi ya kimaamuzi ndani ya uwanja. Sawa? Kisoka tunasema inafanya decision activity ndani ya uwanja au decision job, kazi ya kimaamuzi kwamba mchezaji akifanya utovu wa nidhamu against opponent team player anapata adhabu, either yellow card au red card. Tumeona nyingi sana. For instance, mimi nitakupa mfano mmoja, kadi ambayo alipoja na Aishi Manula against player wa TRA. Aisha kwenda kucheza mpira, alimchezea mchezaji madhambi. That's why referee alivyoenda katika VF, alivyoenda katika ile FVS akaangalia football video system, akaangalia, akarejea lile tukio, akatoa red card. Sawa? Kwa unaona kabisa kwamba inasaidia vingi, usalama wa wachezaji kama engo ya kwanza, sababu ile ni hatari. Unavyomchezea mwenzako foul, it means kwamba unaweza ukamtoa katika reli ya mchezo, na pia unaweza ukampa injuries, na pia ukaharibu mipango ya kocha wa ile timu ambayo unakutana nayo. Kwa kwangu mimi obvious inasaidia sana, na mimi pia niipongeze zaidi Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kuweza kuleta hii system, hii standard ya kuonyesha kwamba kila mchezaji ana haki ya kucheza uwanjani katika misingi ya nidhamu ndani ya uwanja.
Mpaka sasa nimehesabu yani kwa nilizoziona mimi red card ni kama 4 hivi ambazo zimetoka hapa mwanzoni, ambayo ni ya Manula kwa Simba red card 2 na ya Geoffrey Manyasi red card ambazo nimezishuhudia kwa hizi mechi mbili za ligi ambazo zimeanza kwa kila timu.
Geoffrey Manyasi.
Sasa ninaona kabisa kutakuwa na dalili za kuwa na msimu kuisha kukiwa kuna red card nyingi sana kutokana na hii teknolojia. Lakini pia nataka kuniambia hapo kutakuwa kuna ongezeko la red card nyingi mpaka ligi inakwenda kuisha, ikiwa ni sababu ya ongezeko la umakini kwa hii kutokana na usaidizi wa hii FVS. Lakini pia unaona kabisa kwamba labda pengine haya yanatokea kwa sababu labda yaani ongezeko la red card inakuwa ni nyingi zaidi, labda kutokana na ligi imechangamka, game zinakuwa ni tough, ama ni kutokana pia na uwepo wa hii teknolojia.
Unajua red card source yake kubwa ni mchezaji kucheza faulo ndani ya uwanja. Ndio makosa ya utovu wa nidhamu hayo.
Yaani unavyo.